Matokeo, outcome ya Roho Mtakatifu aliyetabiriwa katika nabii Yoel. Anasema itakuwa siku za mwisho nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Swala sio kumimina tu, swala sio kwamba umeijiliwa na roho, lakini tunaona matokeo ya atakapomiminiwa ni nini. Biblia inasema na binti zao watatabiri. Maana yake kuna matokeo baada ya kuijiliwa na roho. Kuna matokeo ikiwa pepo litakuingia ndani mwako, aidha likuendeshe kufanya dhambi kuliko ilivyo kawaida. Ukitaka kujizuia kuzini, yani unashindwa. Ni matokeo ya roho inapokaa ndani mwako. Ukitaka kujizuia kulewa, yani mpaka lile pepo litoke ndipo unapojiweza. Paulo anafika mahali anasema ya kwamba lile nitakalo kutenda najikuta silitendi, ila lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Maana yake kuna roho inayokuendesha ndani. Na Pentekoste sio swala tu la kupata kunena kwa lugha. Yaani jana nimesisitiza ni zaidi ya kunena kwa lugha kama tulivyozoea. Maana ikiwa kama ni kunena kwa lugha, ya nini kuwa na Pentekoste kila mwaka? Maana yake Roho Mtakatifu aliona kuna hazina nyingi ya kuiachilia ambayo haiwezi ikaachiliwa siku moja na ikaisha. Ndio maana tunakuwa na semina na zinaitwa semina, vinginevyo ingeitwa maombezi ya Pentekoste ili watu tu wanene, lakini semina maana yake upate kufunuliwa vitu ambavyo vimefichika ndani ya Pentekoste, upate kufunguka kiufahamu, uelewe na maandiko. Kwa hiyo ikiwa watu wa ulimwengu wa giza huwa wanaachizana mkoba, ikiwa ni mkoba wa kichawi anamwachia mjukuu, ikiwa ni mkoba wa kichawi anamwachia mtoto. Maana yake mtoto anapoachiwa kuna vitu anavirithi. Mkoba aliyoachiwa ndani yake unavitendea kazi. Kadhalika katika ulimwengu wa Mungu, maana yake Yesu alipokaribia kupaa ilibidi aanze kuacha mkoba. Na mtu wa kwanza kuzungumza naye kwa habari ya kumwachia mkoba alimwambia Petro, Petro, wewe ndiye nimekuagiza kulitunza kanisa langu. Maana yake mkoba unarithishwa kwa Petro. Kama ilivyokuwa kawaida, Musa anarithisha mkoba kwa Yoshua. Halafu Mungu anamtokea Yoshua anamwambia, wewe ndiye utakayewamilikisha watu hawa nchi niliyowaahidi. Lakini amepokea kijiti kutoka kwa Musa. Kadhalika Roho Mtakatifu ana kazi kubwa sana ya kuachilia hazina ya urithi kwa watu ambao wamemwamini Kristo. Ni zaidi ya namna tunavyomfikiria. Na jana nilikwambia Roho Mtakatifu sio nguvu. Roho Mtakatifu ni nafsi iliyo na sifa za nguvu. Ni nafsi iliyo na sifa zote za nafsi hai. Ikiwa nafsi hai ina uwezo wa kuona, Roho Mtakatifu anaona. Ikiwa nafsi hai ina uwezo wa kuzungumza, Roho Mtakatifu huzungumza. Kila sifa za nafsi hai Roho Mtakatifu anayo. Sasa ndani ya mkoba wa Roho Mtakatifu kuna moja ya vitu vifuatavyo. Jambo la kwanza ambalo tunatakiwa tulipitie, andika kama unaandika. Ndani ya mkoba kuna kifaa cha kiroho. Ndani ya mkoba kuna kifaa cha kiroho cha kukupa na kukutengenezea. Ndani ya mkoba kuna kifaa cha kiroho cha kukupa na kukutengenezea uwezo na mamlaka katika ulimwengu wa kiroho na kimwili. Ndani ya mkoba kuna kifaa cha kiroho cha kukupa na kukutengenezea uwezo na mamlaka katika ulimwengu wa kiroho na kimwili, ambacho ni roho ya ulimwengu wa Mungu. Sentensi nzima nairudia tena kwa mara mwisho kama nimekuacha. Ndani ya mkoba kuna kifaa cha kiroho cha kukupa na kukutengenezea uwezo na mamlaka katika ulimwengu wa kiroho na kimwili, ambacho ni roho ya ulimwengu wa Mungu. Moja ya kifaa tunachokiona kimo ndani ya mkoba ambao Roho Mtakatifu anashuka nao siku ya Pentekoste. Ndani ya mkoba ukifungua, Roho Mtakatifu ameuleta mkoba, lakini ndani ya mkoba huo huo unakutana na roho ya Mungu. Na roho ya Mungu kwa asili ndiyo inayompa mtu uwezo. Sema uwezo. Roho ya Mungu kwa asili ndiyo inayompa uwezo na nguvu. Uwezo na nguvu. Na Biblia imesema Roho Mtakatifu atawajilia juu yenu, nanyi mtapokea nguvu. Kwa maana nyingine, sentensi aliyoiandika katika Biblia ameanza na neno nguvu. Mtaijiliwa nguvu juu yenu Roho Mtakatifu atakapowaijilia juu yenu. Nisikilize. Nguvu ya Samson asili yake, pamoja na kwamba ni asili, haikuwa kwenye asili yake ya kimwili, ilikuwa kwenye asili ya roho. Roho alipomwacha hakuwa na nguvu. Roho alipomrejea akapata nguvu. Na jana nilikwambia nguvu ya mchawi haiko katika yale madawa, miti shamba. Nguvu ya mchawi iko juu, iko katika ile roho inayomiliki. Nguvu ya kufundisha neno la Mungu haiko katika matilio ninayoyaandika. Nguvu ya kufundisha iko katika roho iliyoko ndani mwangu. Matilio haya haya nikikupufundishe haufanani na nitakavyofundisha. Unisikilize vizuri. Nguvu asili yake inatoka katika roho. Na ndio maana Zekaria anasema si kwa uwezo wa mtu wala si kwa nguvu zake, bali kwa roho, asema Bwana. Maana yake ule uwepo wa ile roho inampa uwezo, inampa nguvu, inampa mamlaka, inampa utiisho. Nguvu ya kuimba haiko katika kanuni za uimbaji, iko katika ile roho iliyo ndani ya mwimbaji. Ndio maana unaweza ukaona Daudi alipoonekana kwa Sauli aliyekuwa anasumbuliwa na pepo, alipokuwa akipiga kile kinubi, roho chafu ndani ya Sauli inamuondoka. Kuna mwimbaji akiimba katika roho, unaona nguvu za Mungu zinatembea, unaona watu viwete wanatembea, unaona watu wanaanza kufunguliwa kwenye, yeye anaendelea kuimba tu. Kinachofanya kazi pale sio ile uimbaji, kanuni ya uimbaji, ni yale mafuta ya roho yanayoachiliwa. Nguvu yake iko katika roho. Yesu alikuwa na maana kubwa sana aliposema hata tuacha yatima, hata kuacha ukiwa. Maana yake in absence of Holy Spirit, wewe ni empty, wewe ni kitu Kisichokuwa na chochote, ni ukiwa, ni yatima. Huduma isiyokuwa na Roho wa Mungu ndani yake ni sufuria lisilokuwa na chakula ndani. Nisikilize, maombi yasiyokuwa na pumzi ya Roho ndani mwake ni sauti na kelele tupu. Presence ya Roho inafanya kumilikisha nafsi ya mtu na mazingira yanayomzunguka. Tukitengeneza mazingira ya uwepo wa Roho Mtakatifu hapa, unaona mambo yanakwenda vizuri, alafu unaona hali ya hewa imebadilika. Lakini tumia nguvu yako ya ugari ya kawaida, utaona tu, yani unalisukuma gurudumu lakini ni kama haliendi. Unatumia nishati kubwa mno, lakini penye uwepo wa Roho Mtakatifu mambo huenda smooth. Sema smooth. Tunamwona Roho Mtakatifu alipochukua hatamu kwa Walawi, waimbaji na makuhani, mpaka huduma ya neno haikufanyika. Walikuwa tu wakiimba, katikati ya kuimba panda ile ikaingiliwa na uwepo wa Roho. Nisikilize, ndani ya mkoba anaoukabidhi kwa mtu Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste, ndani yake kuna Roho ya Mungu, na kazi ya hiyo Roho ya Mungu ni kumpa uwezo na mamlaka kiroho na kimwili. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza. Fungua kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza. Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 12. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, Biblia inasema hivi: mbali wote waliompokea aliwapa uwezo. Mbali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waaminio waliaminio jina lake. Nisikilize. Kabla sijaanza kueleza huo mstari, naomba tena tufungue kitabu cha Luka Mtakatifu sura ile ya 9. Luka Mtakatifu sura ile ya 9 mstari wa kwanza na wa pili. Luka Mtakatifu sura ile ya 9 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema, akawaita wale tenashara, yani wale wanafunzi 12, akawapa, sema akawapa, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote, sio mmoja, juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Awe maimuna, awe makata, wote amepewa uwezo na mamlaka juu yao kutiisha. Hapa tunaona kuna neno akawapa uwezo. Kabla, maana yake walikuwa hawana uwezo, hawana uwezo wa kutoa tamko lolote. Kabla hujatawazwa kuwa katika position ambayo Mungu anaitaka, hauna mamlaka na uwezo. Ndio maana Biblia imesema akawaita wale tenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya magonjwa. Pale kwa Yohana tumeona bali wote waliompokea aliwapa uwezo. Labda niulize, uwezo ni nini? Sababu mimi ni mwalimu, nataka ninapo move angalau tu move tukiwa tunaelewa. Ukiambiwa utafasiri uwezo ni nini, utasemaje? Mmoja anyoshe mkono aeleze. Ndio, simama. Nini maana ya uwezo?
Uwezo ni nguvu unazokuwa umepewa kufanya kile kitu ulichoamuliwa.
Mtumishi wa Bwana hapa anasema uwezo ni nguvu. Kuna mwingine ana wazo tofauti na hili?
Nisikilize. Kuna tofauti kati ya neno uwezo na nguvu. Ni maneno mawili tofauti. Na ndio maana hata ukisoma hapo kwenye Luka ameyataja katika mazingira ya aina tofauti tofauti. Hebu fungua kile kitabu cha tunaweza tukasema wapi? Kuna andiko ambalo limetaja akampa uweza na nguvu kwa kitabu cha Daniel wakati alipokuwa akizungumzia juu ya mfalme. Mfalme, Bwana Mungu amekupa uwezo na mamlaka na nguvu. Maana yake inaonyesha ni vitu viwili tofauti. Uwezo, tafasiri rahisi ya neno uwezo ni hii. Uwezo maana yake ni kiwango au upeo wa kutumia nguvu. Yaani nguvu yako inakwenda mpaka level gani? Ile level ndiyo inayoitwa uwezo wako. Una uwezo wa kubeba gunia moja au madebe mangapi? Maana yake nguvu zako zinahimili mzigo wa kiasi gani? Ule uwezo wa kuhimili, ile hali ya kuhimili ndio ambayo tunaita uwezo. Kiwango cha matumizi ya nguvu yako tunaita uwezo. Sawa? Nina uwezo wa kukupiga, maana yake unaelezea nguvu nilionayo inatosha wewe kupambana na wewe, lakini nikikuangalia na kuona na mazingira ambayo yako juu ya uwezo wangu, naziona nguvu zangu hazitapelea. Nikikushika ni kama vile sijakushika. Kwa hiyo sina uwezo wa kupambana na wewe. Kiwango cha matumizi ya nguvu zako ndiyo huelezea uwezo. Lakini ukizungumzia nguvu, nguvu maana yake ni uwezesho wa kuweza. Ni uwezesho wa kuweza. Nguvu maana yake ni uwezesho wa kuweza. Bila nguvu huwezi ukaweza. Bila nguvu hauwezi ukaweza. Na ndio maana uwezo wetu wa kusimama juu ya pepo wote unatokana, mtapokea nguvu akisha kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Kiwango cha nguvu iliyoingia ndani mwako kitaelezea una uwezo kiasi gani. Nguvu ulionayo ndio itakayoelezea kiwango chako cha kuweza kufungua magonjwa ya staili gani. Kuna mtu nguvu yake iko imeegemea sana kwenye pepo. Yeye akionekana kwa pepo wanatambua. Akionekana tu wanatambua huyu si wa kawaida. Maana yake nguvu yake katika level juu ya mapepo iko juu. Na kuna kipindi nilikuwa nadhani wote mnafahamu kwa sababu ni mtumishi wa muda mrefu, japokuwa ameshatangulia mbele za haki. Kuna kipindi nikawa na mtafakari Moses Kulola. Anafika mahali wakati mwingine tu anahesabu 1, 2, popote mlipo, kona nzima zinaanza kupiga kelele. Okay. Ukifikiria labda ni kwamba anaigiza, jaribu wewe kuhesabu 1, 2, kimya. Maana kila moja tuko anointed according to the level ya capacity yetu. Mkuu wa wilaya hana mamlaka kama mkuu wa mkoa, na hawezi akasimama kwenye kiatu cha mkuu wa mkoa. Katiba haijampa uwezo na mamlaka hayo. Level za utawala zinaenda kufuatana na uwezo aliopewa.
Biblia inasema akawaita uteneshara, akawapa uwezo na mamlaka. Nisikilize. Ule mkoba wa Roho Mtakatifu anaokuja akakukabidhi, ndani yake ukiufungua, ukafungua ile zipu, utakutana na Roho wa Mungu. Na lengo la huyu Roho wa Mungu ni kukupa nguvu, kukupa uwezo. Unisikilize sasa. Kama unaandika, andika hivi: uwezo wetu wa kufanya mambo, uwezo wetu wa kufanya mambo katika karama, mkato, vipaji au huduma. Uwezo wetu wa kufanya mambo katika karama, mkato, vipaji au huduma. Rudia kwa mara mwisho. Uwezo wetu wa kufanya mambo katika karama, mkato, vipaji au huduma hutokana na uwepo wa Roho, hutokana na uwepo wa Roho ya ulimwengu wa Mungu ndani yako. Hutokana na uwepo wa Roho ya ulimwengu wa Mungu ndani yako. Unisikilize vizuri. Uwezo wetu wa kufanya mambo katika karama. Naposema karama, maana yake nimebeba zote zile tisa. Katika huduma, maana yake zile zote tano, na katika vipaji. Katika vipaji ni somo pana, unaweza ukaanza kuniuliza kipaji na huduma vinatofautiana. Ndio, vinatofautiana. Unisikilize. Uwezo wetu wa kufanya mambo hata katika huduma, unaweza ukasimamisha wainjilisti watano hapa, lakini namna wanavyo operate vitu viwili tofauti. Wote ni wainjilisti. Hata kama gia wangeondoka nayo ya aina moja, lakini operation itaenda inatofautisha. Hali kadhalika ukiweka walimu kadhaa hapa na ukatupa topic ile ile ya kufundisha, namna tunavyofanya kazi ni vitu viwili tofauti. Na ni hii kwa sababu ndani yetu Roho Mtakatifu ametugawia kila mmoja kama Roho apendavyo. Kuna engo fulani, mtu mmoja kapewa engo hiyo na anaweza akaiendesha vizuri. Wote ni waimbaji na mnaweza mkaimbisha, lakini kuna mtu akisimama kwa kuabudisha, it's very fantastic. Lakini kuna mwingine akisimama na ni mwimbaji, hatudrive vizuri. Maana yake operation ya roho iliyoko ndani mwake ndiyo inayotofautisha, na inatakiwa ufike mahali ujue engo yako ni ipi. Si kila engo inakufaa na si kila engo unatakiwa uing'ang'anie. Maana yake ukichukua hatamu, ukichukua zamu katika eneo ambalo si lako, maana yake tunategemea ibada hiyo unaipeleka kuhitimishwa ikiwa haina matokeo chanya. Lakini mwenye mafuta ya engo hiyo akisimama, wala haichukui dakika, unaona hali imebadilika. Lakini asiyekuwa na engo hiyo akisimama, mpaka anaanza kuona kama vile watu wanamdharau. Sema jamani, rudisheni mawazo hapa. Sikiliza, mafuta yakianza kuoperate wala huwa hayahitaji kuyaasisti. Manake bado Kuna kitu kimefunga, mafuta hayajaachiliwa kwenda kufungua ile kona. Toka awali nimewaambia mimi ni mwalimu na siwezi nikasimama kwenye, hata kama ningeona labda kwenye uinjilisti mnapiga kelele mno, nikasema sasa mbona huyu mtumishi anashangilia na mimi nisimame nipige fire. Just operate as the way you are being called. Kuna mtu fulani the way wewe ulivyo, yeye anafurahia. Katika mitazamo tulionayo tunaenda tunatofautiana kufuatana na kila mtu tulivyogawiwa. Kwa hiyo ndani ya mkoba ukiufungua tunakutana na Roho ya Mungu, na kazi ya Roho ya Mungu hii ni kutupa uwezo. Fungua kitabu cha Zekaria sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7. Zekaria sura ile ya 4 mstari wa 6 na wa 7. Kuna neno hilo ambalo nimekuwa nikilitaja, tulisome sasa. Biblia inasema hivi: akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Nani wewe, e mlima mkubwa? Nani wewe, e mlima mkubwa? Inafika mahali tunashangaa pia namna Mungu anavyofanya kazi kwa mikono yetu. Kuna mambo yanafanyika kiurahisi sana mpaka unafika mahali unashangaa, hivi imetokeaje? Hata mimi pamoja na kwamba nimeombea, lakini imetokeaje mpaka mtu huyu shida hii imemtoka? Huwezi ukajua. Siku moja nimekuwa nikilia kwamba Yesu, kama msimamo wa Paulo alivyoandika katika Warumi sura ya 15 kuanzia mstari wa 17 hadi 20, anasema sitadhubutu kutaja neno usilolifanya kwa kazi ya mikono yangu, ili injili yangu iwe ya neno na kwa udhihirisho. Na mimi siku moja nikaweka msimamo huo. Hamna sababu ya kuandika kwenye matangazo yangu viwete vipofu wataona, ikiwa hujafanya kwa mkono wangu. Maana nimefululiza semina kadhaa, ninapoita watu kuombewa, nimekutana na vipofu. Kila nikienda sehemu unakutana na kipofu anahitaji afunguliwe, na nikifika kwake wakati napoomba, ukiangalia physical kabisa ni kipofu sasa, na anahitaji afunguliwe. Ukifika pale unanyua, inabidi kwanza, hebu tulia kwanza, unaruku, unaendelea huku, unakuja kumfanyia huduma mwishoni, halafu hujaona impact, hujaona matokeo. Iliniumiza sana. Kasema ikiwa Mungu huwezi ukaponya kipofu kwa mikono yangu, naomba usinikutanishe naye katika semina zangu. Ijulikane kwamba wewe ni Mungu unayeponya hata vipofu, lazima kwa mikono yangu kafanye. Na hii ndio itanipa nguvu hata kwenye matangazo niandike na vipofu wanaona. Maana injili sio igizo, injili sio kampeni ya kutaka watu tu waje. Wakija kweli unasema vipofu wataona, viwete watatembea. Wakija ukiweka mkono, je, wanatembea? Na unaweza ukasababisha mtu ametoka safari zake mbali ili aje aombewe, kwa sababu tangazo lina msisitizo vipofu, viwete. Nililia mara kadhaa. Nimelia mara ya kwanza, nikawa nimeomba na funga, nikaenda semina tena sehemu, nikakutana naye, Mungu akufanya tena, nikarudi tu. Mungu, nilishasema usinikutanishe na mtu wa staili hii, maana inanikosesha confidence. Nikifika nikaomba halafu asifunguliwe. Wakati huo watu wanasema mtumishi mkubwa. Sasa ikiwa kama huwezi ukamiti requirement hii, Usinikutanishe. Mungu akawa amesikia semina nyingine, nikakutanishwa. Nilichosikia nikasikia kama shoti kwenye mkono wangu wa kulia nilipomkaribia yeye. Alafu mkono uliinukaje sijui. Yaani mimi nilisikia shoti tu mkono, alafu umeinuliwa ukapita kwenye uso wake. Mkono unashuka chini. Yule mtu anapiga kelele anasema ninaona. Hiyo ndio ikanipa confidence ya kusema vipofu wataona. Nampenda Paulo katika msimamo wake, anasema sitathubutu kutaja neno usilolifanya kwa kazi yangu. Ilipotokea mimi mwenyewe nikaanza kujiuliza, hivi imekuwaje kuwaje? Imetokeaje tokeaje? Ikiwa medical doctors wameshindwa, imekuwaje? Yaani kupita tu mkono alafu mtu imekuwa ina, ukianza kureason yani hupati jibu. Lakini si kwa uwezo, si kwa nguvu, ila kwa Roho. Uwezo wetu hauko katika kutamba mimi ninafunga sana. Uwezo wetu uko katika uwepo wa Roho ndani mwako. Yaani the key point ya uwezo wa mtu ni Roho. Ingekuwa ni resi ile ya kukimbia kwa maombi kwamba ninafunga zaidi, wengi tungekuwa tumeshaupata. Lakini naweza nikatoka siku 7 na unamng'ang'aniza Mungu, usiponijibu sitoki. Njaa tu inakutoa mlimani yenyewe. Unabadilisha msemo, nasikia Mungu ananiambia nikufungulie kidogo. Hakuna, usiliweka msimamo. Nisikilize. Roho Mtakatifu ndiye aliyeiona Kristo, Yesu Kristo, kwamba ni key player ambayo hatakiwi aikose. Ndio maana anasema Roho ya Bwana i juu yangu, amenitia mafuta kuwatangazia kufunguliwa. Maana yake kabla hayuko Roho, hana power ya kutangaza, hana power ya kuhubiri. Na wengi huwa nawaambia theology sio mata ya kukupa confidence kwamba unaweza ukahubiri vizuri. Theology inakupa upana wa kufikiri ili uorganize mahubiri yako. Na hata mimi nasoma theology, sio kwamba nawapondea. Nisikilize. Huduma ya mtu haitokani uzuri wake au nguvu yake, haitokani na kwamba ameenda theology. Huduma ya mtu nguvu yake inatokana na presence ya Roho ndani yake. Kwenda kusoma ni extra inayokupanua fikra uweze kuorganize mambo yako vizuri. Na wale ambao walikuwa spiritual vizuri tu katika huduma, mara nyingi ukikuta wameenda theology, wasipozingatia kudumu katika mkondo wa Roho, wanapotoka theology wameporomoka. Ile nguvu aliyokuwa nayo ya kihuduma awali hau experience tena. Ni kwa sababu wanajikuta wamejisahau katika kipengele hiki. Kama unaandika, andika hivi: hatuwezi kufanya neno lolote kubwa la mabadiliko ikiwa Roho wa Mungu haiko ndani yetu. Kitabu, sijui kama umemaliza kuandika. Narudia mara ya mwisho. Hatuwezi kufanya neno lolote kubwa la mabadiliko ikiwa Roho wa Mungu hayuko ndani yetu. Kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari ule wa 4 na wa 5. Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 4 na wa 5. Biblia inasema hivi: kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Maana yake hatuwezi kufanya neno lolote lililo kubwa la mabadiliko ikiwa Roho wa Mungu hayuko ndani yetu. Na hata Paulo anafika mahali anakiri. Sema Paulo. Sema Paulo. Paulo anafika mahali anakiri, anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Manake uwezo wake unatokana na kile kilicho nyuma kinachomwezesha. The power ya kuminister, the power ya kusema usemi, nguvu ya kuombea iko katika uwezesho nyuma. Haitokani na nguvu ya mafuta ya mawese, hayatokani na nguvu ya nishati ya ugali au ndizi. Wanga wako wote unaweza ukaisha mwilini, unaombea na hakuna badiliko, lakini spirit ikiwa juu yako mambo huenda kiurahisi. Wala pasipo mimi hamwezi kufanya neno lolote. Nisikilize. Namna Mungu anavyofanya kazi ni kwa namna ambayo yaweze kashangaza sana. Na hata sisi watumishi wa tunafika mahali unajireason tu, hivi kweli imetokea? Maana kwa neno tupu. Nisikilize. Ndani ya ulimi tumewekewa nguvu ya uumbaji. Biblia inasema kwa neno mbingu na nchi ziliumbwa. Kwa neno hata sisi wanadamu tuliumbwa. Baadaye uumbaji umekwisha kufanyika, akaufikirisha kwa kukufinyanga. Lakini kabla alitamka neno, na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Baadaye katika maelezo ndio akaenda akasema kwa mfano wa Mungu, Mungu akafanya. Manake akatengeneza, akaunda. Lakini sura halisi ilikuwa imekwisha kutengenezwa. Nisikilize. Mahali fulani nikawa nafundisha kanuni za mafanikio kiroho na kimwili. Nikawa nawaambia moja ya powerful tool, kifaa muhimu cha kwanza katika maisha ya kufanikiwa ni mawazo. Mtu akibadilika kimawazo, anabadilisha sura nzima ya maisha yake. Yaani the way ukibadilika kifikra, unabadilisha namna yako ya kuishi. Hujabadilika katika kufikiri, maisha yako yataendelea hivyo hivyo. Hata kama ningekuwa ninaomba, sikiliza, hata kama ningekuwa ninaomba, kuna mambo yapo huwa hayatoki kwa maombi. Nakwambia kama mwalimu, kuna mambo huwa hayatoki kwa maombi, kuna mambo yanatoka kwa njia ya kufundishwa. Biblia inasema nayo kweli ndiyo itakaowaweka huru, sio nayo maombi. Kuna sehemu ya maombi, kuna sehemu ya kweli, the fact, kusimama. Okay, hata kama ningeruhusu hapa nikuombee mafanikio, if your mind is not changed, huwezi. Hata kama ningeomba ukagaragara huko, it's not the guarantee ya kwamba kwa sababu umetembelewa na nguvu eti ukiinuka ukaenda utafanikiwa. Sikiliza, change of somebody iko kwenye mind.
Mtu akifundishwa, maana yake tuna expect kubadilika. Na ndio maana watoto wanapelekwa shule ili kwamba mind ichange. Na kwa sababu wanapo change ndio waliobadilisha mfumo wa kuishi wa dunia. Leo hii tuna social media kwa sababu ya mind of somebody imebadilika. Tusingekuwa na simu, ila kwa sababu mtu amefikiria tatizo la mawasiliano ni tatizo, akaanza kufikiri, imekuja technology. Sasa kwa sababu ya technology tunaishi leo, kila mmoja anafurahia simu, lakini ni mind ya somebody. Badiliko la kanisa haliko tu kwa sababu mnaomba Mungu tubariki. Sikiliza, until the mind is changed, mpaka akili inapobadilika, kanisa linabadilika, mfumo wa ibada unabadilika, uendeshaji unabadilika. Kampuni huwa linaendeshwa kwa mawazo. Lisipokuwa na watu wenye fikra, kampuni hufa. Biashara huwa inaendeshwa kwa mawazo. Isipokuwa na mtu anayefikiri, biashara hufika mahali kafa. Huduma huwa inaendeshwa kwa mawazo. Yaani kila kitu, hata serikali huendeshwa kwa mawazo. Mfumo wa elimu ni mawazo ya mtu. Ndio maana mitaala kila siku inabadilika ili kutafuta mpenyo wa kwenda kwenye mafanikio. Na moja ya kitu ambacho Roho Mtakatifu huwa anatusaidia, akishatuingia ndani mwetu, mind thinking zetu zinabadilika. Tunaanza kuwa watu tofauti. Pasipo kuwepo roho ya Mungu ndani mwetu, tuna ufukara wa kutosha. Utabaki unamlilia Mungu bure. Mungu, huoni mimi ni mcha Mungu, sija kukosa, lakini kwa nini naishi maisha haya? Sikiliza, mpaka aonekane mwalimu. Sema mwalimu akupe mwanga. Maana hata ukisoma katika Mithali sura ya 16 mstari wa 9 anasema hivi, moyo wa mtu huifikiri njia yake, lakini Bwana ndiye aziongozaye njia zake, hatua zake. Manake ni jukumu la mtu akili kufikirishwa kufanya jambo, lakini usipofikiri, kuna sentensi moja ambayo wanawaambia, hujafikiri maisha yanabaki yanakuangalia. Ukifikiri maisha yanabadilika. Na kuna jambo nitakwambia mwishoni napomalizia, nikisahau unanikumbusha. Sema kuna jambo ulisema. Sawa. Roho Mtakatifu ndiye nguvu yetu, ndiye nguvu yetu. Pasipo yeye hatuwezi. Andika hivi: uwezo na mamlaka ndani yetu. Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yetu hutengeneza uwezo na mamlaka ndani yetu. Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yetu hutengeneza kwa njia kuu zifuatazo. Yaani nataka kukueleza uwezo huu anautengenezaje ndani yetu. Uwezo na mamlaka ndani yetu, Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yetu hutengeneza kwa njia kuu zifuatazo. Nataka nikueleze jambo hili la muhimu na la msingi sana. Tunaongea juu ya uwezo. Roho Mtakatifu alipokuwa ndani ya Samson alikuwa na uwezo wa kupiga hata watu 300 mtu mmoja. Roho Mtakatifu alipokuwa ndani ya Samson aliweza kuporomoa ghorofa alipojikakamua kwenye nguzo zilizokuwa karibu naye. Anapata wapi nguvu hizi? Na ndio maana hata watu wa kawaida wa dunia huwa wanalalamika ikiwa watu wako kwenye mashindano, kuna watu wanaotumia nguvu za ziada.
ili kufanikisha. Manake pasipo ziada wasingeweza. Kuna watu wanatumia matunguli ili biashara zao ziende. Manake pasipo tunguri biashara yake ilikuwa ya kawaida. We need something behind of us. Tunahitaji kitu fulani nyuma yetu. Na ndio maana anasema wala pasipo mimi hamwezi neno lolote. Maana yake tunahitaji support nyuma. Na yaweza mambo yote katika yeye anayenitia nguvu. Bila huu uwezesho tunaweza tukasema Pentecost hii itakuwa ni ajabu sana, but if hatuna roho, hatujamwalika roho, ni kama ya miaka yote tuliyopita. Lakini ikiwa tunatofautisha na uwepo, kuyajenga mazingira ya uwepo wa roho, tunaona kitu. Kuna wakati huwa anafika mahali kama nilivyosema, unatamkia neno, neno lina uwezo wa kuumba. Huwa nafika mahali na mtafakari Mungu. Nikawa na semina sehemu moja, Bishop anaweza kawa anapafahamu pale, ni Kitangiri. Mama mmoja akaja ana uhitaji, sema mtumishi, niombee na uhitaji huu. Kuna watoto wawili wametelekezwa na mama yao miaka mingi. Aliondoka akaenda nchi za nje. Alipokuwa huko ameenda mara ya kwanza kwa siku zile za mwanzo mwanzo, akawa anapiga piga simu na anatuma baadhi ya matumizi, lakini baada hapo akapotea. Kwa hiyo kumpata, hata sisi tunapompigia hatuwezi kumpata, ila mpaka anapoamua kutupigia ni miaka sasa. Na hao watoto wanateseka, nikiwaangalia kisaikolojia wanateseka. Kwa hiyo nikamuuliza, unataka nini sasa kwangu? Sema, mtumishi, naomba uniombee huyu mama, kama yungali hai arudi, kama atakuwa amekufa basi, lakini kama yuko juu ya uso wa nchi naomba arudi. Kama tulivyosoma katika maandiko, aliwapa uweza na mamlaka. Nilisikia tu kutamka neno kama lilivyo ombi la huyu mama na shauku yake. E ardhi ninayekukanyaga, maana unasikia. E mbingu uliye juu yangu unayenisikia, usikie. Ikiwa Mungu alisema sikieni enyi mbingu, maana yake una masikio ya kusikia. Nami ninaita kutoka katika madhabahu hii sahihi, huyu mtu kama yungali juu ya uso wa nchi, huko aliko katika nchi ngeni, sahihi, hata kama alikuwa hana mawazo, ninaanzisha wazo katika mkondo wa roho likadondoshwe juu yake la kufikiria nyuma kwa watoto wake. Kama yungali hai, aanze maamuzi ya kurudi. Ilikuwa ni Jumapili, tamko ile nimelitoa siku ya mwisho ya semina. Ikapita Jumatatu, ikapita Jumanne, ikapita Jumatano. Alhamis nikaona simu ananipigia yule mama. Ananipigia, lakini uso wake, uso unaweza ukauona kwa kusikia. Uso wake ulikuwa na furaha, maana ongea ni ile ya furaha. Kamuuliza, leo mbona mama nasikia kama una furaha? Kasema, mtumishi, yani siamini moyoni mwangu. Kwa nini? Yani leo mama watoto amenipigia simu mwenyewe, alafu anasema yuko na maandalizi ya safari kuja.
Amesema anakuja lini? Anasema anajiandaa, yuko Zambia kwa ajili ya kuja, lakini atakuja afikie kwanza, atakaa siku mbili Mtwara, afu baadaye atakuja mpaka huko Shinyanga. Mimi mwenyewe nikabaki, yani tunaomba, lakini pia unabaki una reason, hivi imekuwaje? Imekuwaje? Yaani namna Mungu anavyofanya mambo huwa tunabaki tunashangaa. Yaani unabaki unashangaa tu. Kuna nguvu katika ulimi kuumba jambo unalolitaka katika maisha. Na ndio maana huwa tunawafundisha usijizoeshe kujisemea wewe ni maskini. Jizoeshe kusema hali unayoitamani kuishi. Hiyo ndiyo siri ya watu ambao wamekuja kufanikiwa, kwamba mpaka wanafika mahali. Napenda mwimbaji mmoja akaimba, sitabaki kama nilivyo. Maana yake ana ndoto ya hatua nyingine zaidi ya hivi alivyo. Lakini ukiendelea kujisema sisi ndivyo tulivyo hivi katika ukoo wetu, utakufa maskini hata kama unakesha kanisani. Sikiliza, kuna mambo hayakutoki kwa maombi, kuna mambo yanakutoka in other way. Uwezo na mamlaka ndani yetu, Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yetu hutengeneza kwa njia kuu zifuatazo. Andika A, kwa njia ya kunena kwa lugha mpya kama Roho Mtakatifu anavyokuongoza. Hii ni njia ya kwanza. Tunazungumza uwezo na mamlaka ndani yetu hutengenezwa na Roho Mtakatifu kwa njia zifuatazo. Kwa hiyo uwezo na mamlaka ndani mwetu, siri moja kubwa iliyoko ya uwezo na mamlaka yako kutengenezwa iko ndani ya kunena kwa lugha. Na sijui kama ulikuwa unafahamu, leo nataka nikufungue fahamu. Kunena kwa lugha hakukufanyi kunena tu. Unaponena kwa lugha kuna vitu unavitengeneza ndani yako. Kuna uwezo unaujenga ndani mwako. Ukikazana unasema, Biblia inasema kuna wakati utaomba kwa akili, kuna wakati utaomba kwa roho, kuna wakati ufike uruhusu Roho achukue nafasi, maana anapochukua nafasi anakutengenezea uwezo fulani. Hata kama ulijazwa Roho Mtakatifu miaka kadhaa iliyopita, Biblia inasema kujazwa ni tendo la kila mara, ila ubatizo wa Roho huwa ni mara moja. Kujazwa ni mara nyingi. Yaani kadri unavyojazwa ukanena kwa lugha mpya, there is something, kuna kitu ndani kinajengwa. Kama palikuwa na mapungufu, Roho Mtakatifu anakuona kuna kitu kimepungua, anaanza kukifufua kwa kukiombea mbele za Mungu. Ghafla unajikuta umegain stamina. Nisikilize. Moja ya njia kuu ya kujenga uwezo wako ndani yako Roho Mtakatifu anayoitumia ni kukunenesha kwa lugha mpya. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 14. Wakorinto wa kwanza sura ya 14. Korinto wa kwanza sura ya 14, tusome mstari wa pili. Tusome mstari wa pili alafu tutaruka mstari, tutasoma tena mstari wa 4 na kuendelea. Ule mstari wa pili Biblia inasema hivi: maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiae, lakini anena mambo yake ya siri, anena mambo ya siri katika roho yake. Mstari wa 4, yeye anenaye kwa lugha hujijenga.